Vipi? Mbona uko spidi? Una tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo.
Tatizo gani?
Wakati nilipokuwa namkokota dada kumpeleka kwa mtaalamu kule nilipokwambia, kuna muda nikamwona kama amechoka, nikasema ngoja nimbebe ili tuweze kufika haraka. Cha ajabu, wakati nambeba amenipotea hapo hapo kwenye mazingira ya ajabu ajabu.
Kama ulivyoniambia. Lakini huoni kama unajiingiza matatizoni? Mwinyimkuu amekwambia wewe ndio ukamfanyia mabaya farasi, na farasi huyo huyo uliyetumwa ukamfanyia mabaya amekuagiza naye ukamfanyia mabaya Mwinyimkuu. Huoni kama unajiingiza matatizoni?
Ni kweli unachoniambia Chiwawa. Mimi mwenyewe wameniweka njia panda, sijui nani wa kumsaidia. Wote na waheshimu na wote wamenipa vitisho.
Shemeji, nilikwambia ila we mbishi. Umeona sasa? Ila haina shida, naondoa hofu. Mimi najua wapi alipo mke wangu.
Unajua wapi alipo?
Ndiyo.
Ina maana wewe ndio umempoteza.
Haijalishi kama mimi ndo nimempoteza au sijampoteza, ila nimekwambia nafahamu mke wangu wapi alipo.
Mimi nakushauri achana na mambo yao, kwa sababu mimi mwenyewe nina siri zao nyingi tu. Achana na mambo yao, alafu uone kama kuna mtu yeyote atakayekuwa anakusumbua.
Sawa unachokisema ni achane nao, lakini mi bado sijakamilisha jambo la farasi wala Mwinyimkuu. Nitakapoachana nao, huoni kama watanisumbua?
Hapana, mimi nachokushauri shangazi yangu, achana na hizo habari.
Sawa, mimi nashukuru kwa ushauri wako mwanangu, nitaufanyia kazi.
Sawa.
Sawa basi, kama unapajua wapi alipo, naomba tumfuate.
Hapana, nimekupa nafasi, umeshindwa kuitumia. Nitamtafuta mwenyewe mke wangu.
Odi. Odi wenyewe. Ba Mwinyimkuu. Wameenda wapi hao? Mbona na mlango ameacha wazi? Ba mkwe.
Kichomi rafiki yangu, toka nirudi hapa kijijini, yaani sikuoni kabisa. Nimekuja mpaka nyumbani kwako, lakini sijakukuta. Tatizo nini? Mbona huonekani?
Zawadi, mimi nina changamoto sana.
Changamoto gani hizo?
Naomba uje mida kama ya saa 10 nyumbani kwangu, utanikuta, nitakwambia kila kitu.
Sawa, nitakuja.
Hata kama mtu amelala, takuja kuibiwa hawa. Hawapo hawa. Kuita kote huko. Ah. Lakini mlango ameacha wazi. Ah.
Halafu kuna jambo nalisikia hapa kijijini, sijui ni la kweli au nasikia eti Mumu kafariki. Hivi ni kweli?
Mumu amefariki?
Nadhani nimekuambia kimakosa, lakini wewe ni ndugu wangu, naomba hizo taarifa usimwambie mtu aina yoyote, bora ibaki kuwa siri ili tujue kinachoendelea nini. Ila mimi aliyeniambia ni Hatuju.
Sawa, nimekuelewa.
Basi acha nikuache, acha mimi niende, nitakuja hiyo saa 10 uliongea.
Basi sawa, hamna shida.
Haya, baadaye.
Najua mama, mimi unanichanganya sana akili yangu.
Na nachokijua mimi, wewe ni mtu mzima. Sasa inakuwa vipi unakubali mwanao wa kumzaa apelekwe kisakoni bila ridhaa yako? Kwa nini?
Unavyolaumu wewe mwanangu, na mimi nalaumu hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Nilimfuata mmewe. Mmewe akanambia mke wangu nimempeleka kisakoni na sehemu salama. Sikutaka kuamini moja kwa moja, ilibidi nifanye uchunguzi wangu na mimi. Nikapata msichana akanambia kuwa yule mke yuko kwa bwana mmoja anaitwa Farasi. Sikuchoka, nikatoka nikaelekea kwa Farasi. Farasi yule ninafika, namuuliza, ananambia kesha toka hapa, karudi kwa mumewe.
Mimi nimekuelewa, lakini ulichokifanya kaka umekosea. Huoni kama unajiingiza kwenye matatizo? Na vipi Mwinyimkuu akija kujua kuwa mke wake amefariki, tena mikononi mwa mke wako? Hilo limeshakuwa tatizo na unajiingiza kwenye tatizo kubwa.
Ni kweli unachokisema ndugu yangu Chiwawa, nimekosea, tena nimekosea sana. Sina jinsi, utanisaidiaje?
Kiukweli mwanangu, nimevurugwa kwa sababu huku naambiwa hili, huku naambiwa hili. Sasa kwa vile umekuja mwanangu, nashukuru kwa sababu mimi wale wananizungusha kwa vile wananiona mimi mwanamke, lakini umekuja mwanangu, mimi sasa hivi nashukuru Mungu, unisaidie.
Hilo limeisha mamangu, kwa kuwa mimi nimekuja, nimetia mguu wangu hapa, basi kila kitu nakuambia kitakuwa pamoja.
Asante Mungu.
Lakini mimi siamini kama kwenye familia yetu kuna mtu atakuja kuwa mganga.
Mimi nakushauri, lakini kabla sijakushauri, naomba nikwambie kitu kimoja. Mpaka sasa Mwinyimkuu anatembea na kivuli cha mke wake ya kutaka kujua mke wake amefariki ama hajafariki. Ili haki itendeke na ionekane kutendeka, inabidi wewe hapo uende kwa Mwinyimkuu ukamweleze ukweli wote na kujua nini kinaendelea juu ya mke wake.
Unasemaje Chiwawa? Mimi niende kwa Mwinyimkuu? Haiwezekani ndugu yangu, kwa jinsi ninavyomjua mimi Mwinyimkuu ataniua.
Hata mimi nafikiria hivyo, yaani mimi hata sielewi.
Ndiyo tafsiri ya kisakoni ni mtu ambaye anatakiwa kuwa mganga, ndio maana kisakoni. Sasa mimi nimekuja, kila kitu kitakwisha. Sasa mimi siwezi kukubali vitu viendelee endelee tu kienyeji yenyeji bila kuwa na mipaka, kwa sababu hapo tayari mipaka imevukwa. Mimi nipo.
Nakushukuru mwanangu, maana niona kama amenionea kuniona mimi mwanamke.
Inasemaje hilo limeisha.
Asante baba. Mfahali ya kiamini.
Alimfumania mke wangu na mabegi akitaka kutoroka, akamrudisha. Mwinyimkuu ametoa onyo kwamba ole wake mtu yeyote aondoke. Ndugu yangu, leo hii mimi ninyanyue miguu yangu niende kwa Mwinyimkuu, utaki maisha yangu? Kama kuna ushauri mwingine wowote nipe ndugu yangu.
Mimi sina ushauri mwingine wowote, lakini cha kukusisitiza, nenda kwa Mwinyimkuu ukamweleze ukweli wote, ili mradi wewe uepukane na hicho kifungo.
Sawa, nimekuelewa.
Washemeji, sisi ni wanaume, ila nachoweza kusema ni kitu kimoja. Mimi sijawahi kukuvunjia heshima yako hata siku moja, na sihitaji nikuvunjie heshima yako, ila tokea hujaoa na mpaka sasa umeoa, nyumbani kwetu hajawahi hata siku moja mimi dadangu kupandisha majini, wala mimi wala familia yetu yoyote, hakuna mtu aliyewahi kupandisha majini. Sasa inakuwaje leo mtu anapelekwa kisakoni?
Mke wangu, sio kila jambo tunalolifanya tunamwambia mtu. Mambo mengine tumalize sisi wenyewe.
Jiandae, muda wowote na saa yoyote tunaondoka.
Mume wangu, tunaondoka vipi na unajua fika kwa Mwinyimkuu ametupa onyo juu ya mke wake? Huoni kama tutajiingiza kwenye matatizo zaidi?
Wewe hizo taarifa amekwambia nani?
Alionipa hizi taarifa ni mama yangu, na mama yangu mimi hawezi kunidanganya hata siku moja. Alafu tafsiri maana halisi ya Kisakona, akipelekwa mtu anatakiwa kuwa mganga. Sasa hizi mambo hizi zimetoka wapi bwana shemeji? Huu uganga umetoka wapi? Mbona sijawahi kuziona hizi mambo?
Chuma, labda nikwambie tu.
Mke wangu, sisi ni binadamu, Mwinyimkuu ni binadamu. Hatuwezi tukaacha kwenda safari kwa ajili ya Mwinyimkuu. Mke wangu, ina maana uniamini mimi?
Nakuamini.
Jiandae tuondoke.
Sawa.
Ni kweli dada yako yupo Kisakone, na hii ni kwa sababu ya matatizo ambayo yapo baina yangu mimi pamoja na jirani yangu, lakini muda si mrefu dada yako atarudi na kujua kila kitu ambacho kinachoendelea.
Mimi nimekuelewa, ila promise na kuahidi sihitaji kutoka hapa mpaka hili jambo liwe limekaa sawa. Nadhani nimeeleweka, ikae sawa hii.
Tuondoke.
Sasa mume wangu, usiku tunaelekea wapi?
Sikiza nikwambia Atuju, haya yote umetaka wewe. Nilikupa nafasi ya kutoroka kuanzia mchana na ukashindwa. Sasa basi, huu usiku niachie mimi.
Wacha kurukutanta mantetele. Ni wazi kwamba mmedhamiria sana ubaya. Sasa kama ni ubaya, ubaya ubwela. Niliwapa maagizo, hatakiwi mtu yoyote yule kuondoka mpaka pale mwafaka wa mke wangu utakapopatikana. Lakini mpaka usiku huu mke wangu sijampata, na nyinyi mnataka kutoroka. Nini dhamira yako wewe na mke wako? Sasa naomba unisikilize vizuri. Wewe umekuwa mkaidi, utafaidi siku ya Idi. Mimi namchukura mke wako, naondoka naye mpaka atakapopatikana mke wangu, utakuja kumchukula mke wako.
Mwinyimkuu,